Media platform.
First of all, ilikuwa machungu ya Arsenali kushindwa.
Uh-huh.
Okay.
Oh, so you are pouring out.
Yeah.
Alikuwa anatoa.
And then two, other than that,
Yeah.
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 it's the fact that I'm raising kids who are playing football.
Yes.
Mm-hmm.
So nikikaa chini naona wase wana celebrate. I'm sorry for saying this, I don't know if I'm supposed to say this on air, but nikiona wase wana celebrate wazungu wakiplay na huku chini, huku kwetu wenyewe tuna struggle, haikuwa inanibamba.
Mm. Mm-hmm.
Yani the whole week was Arsenal, Man U, Arsenal, Man U, Arsenal, Man U.
Yeah.
Yo, hakunanga mtu hata iko. Some people don't even know maybe hiyo weekend kulikuwa na game ama kukuwa na game. For me, I'm raising kids who are playing football.
Mm-hmm. Yeah.
Na nataka change.
Mm-hmm.
Nataka in the next 5 years, let's say, no, my daughter is 11, so let's say 5 years, vitu zikuwe zimechange.
Yeah.
Mi sijui kama hatuwezi sema change ita happen overnight,
Yeah.
Yeah.
but maybe in 5 years something will.
Yeah.
Mm.
Maybe.
Mm.
Yes. Nataka pia wacheze, si lazima niende niwatafutie international team huko.
Yeah.
Nataka waanze hapa.
Yeah.
Waanze hapa. Mtoi wangu kwanza dem ana, mtoi wangu dem yu niuliza, like, if I'm to play here, which team will I go?
Mm-hmm.
Do we even have female football teams? I'm like, we do. Ile kila team kuna Harambee Starlets, kila team ikuwe
Yeah.
Iko na women team.
Police, ikuwe Bandari, ikuwe Mathare, zinakuwaga na nini, women team.
Yeah.
Yeah.
But ananiulizanga sasa hizi games ziko?
Ziko wapi? Yeah.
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 So that was the reason sana sana for the kids. And I also have friends who play football.
Yeah.
Mm-hmm.
Yes.
Why do you think people love the Premier League ama European football save compared to how the zeal that we show when the biggest game on this land is being played, that is the Mashemeji Derby? Because vile umesema, the whole of this week imekuwa Arsenal, Man United. It was a big game, everybody talked about it. But when we had Mashemeji Derby, after the game, tumetulia.
Yeah.
Imagine.
But that is the biggest game in this country.
Hata tu kupiga kelele, oh, mi kwanza ni wa AFC. Hatukupiga kelele.
Yes.
Yeah.
Yeah. So ni hiyo marketing.
Yeah.
Like teams za Kenya, wacha tuseme tu KPL, cause kuna teams, kuna a lot of games zenye zi happen hata hapa kwa grassroots.
Yes.
Mm-hmm.
Hakunanga marketing yenye inafaa, hawajaji brand, unaona.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tungekuwa na watu wa kupiga kelele social media, hata players wenyewe wapostigi games zao.
Mm.
Maybe wawili, watatu, wanne ndo aya kuko na game. So marketing, branding, tupigieni kelele tujue tuko na nini, tuko na game.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Sasa mkinyamaza watu watajuaje? Maybe watu wa ground ndio kidogo wanajua, watu wengine.
Mm. Mm.
Ma cool kids watajuaje kuna Mashemeji Derby?
Yeah.
Yeah.
So
Yes, so now for you, what can we do better? So in terms, of course, you have mentioned marketing.
yeah.
What else do you think we can do better of kunini, ku elevate nini yetu, ligi yetu?
Support.
Yeah.
Yeah, mi husema support. Kitu ya kwanza ni support.
Mm.
Kitu ya pili ni player welfare.
Yeah. Mm.
Sana sana hapo kwa player welfare, hapo ndio natakaga kufinya sana.
Mm-hmm.
Hapo kwa player
Tuelezee player welfare.
Yes. Yeah.
Kwa Kiswahili kwa utendeti. So player welfare, what does that mean?
medical care.
Yeah.
Let me give an example.
Mm-hmm.
Baba mtoto wangu
Yeah.
Mm-hmm.
alikuwa acheza ball, ni
Yeah.
Yeah.
player mnoma sana, sahii ni coach, ana coach team fulani mtaa inaitwa Taharuki.
Yeah.
Mm-hmm.
He got an injury
Yeah.
Mm.
when he was playing. Actually hata alikuwa anacheza, kwanza alikuwa anachezea teams kubwa, amechezea City Stars, amechezea KCB at that time.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Akapata injury ya knee injury.
Mm-hmm. Mm.
After that team ikamtupa, team yenye alikuwa anachezea ikamtupa, and that's it. Like
Yeah.
Story yake ya ball ikaisha.
historia yake akakata story ya ball. So alikuwa hakuwa anacheza professionally, but ball
Yeah.
Uh-huh.
naye alikuwa anacheza.
Yeah.
You see,
Yeah.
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 that's an example.
Mm.
Kitu ya pili ni mshahara bana. Yani players are very passionate about playing football and
Mm.
Yeah.
they are very, very talented. By the way, mafootballer wako huku nje wanakuwaga na talent mbaya. But hapo kwa mshahara, yani player anajua anafaa kuwa na train, lakini ako huku nje akitafuta kwenye atatoa rent, kwenye venye atakula.
Yeah. Yeah.
Mm.
So inakuwa noma.
Jamani, inakuwa noma.
Yeah.
So I understand when someone says, hey, tutawachaje ball na ama footballers, passion iko.
Yeah.
Mm.
But sasa hawezi kula passion.
Mm.
Hawezi kula passion.
Mm.
Pia huyu footballer anahitaji kula fiti, but atakulaje poa kama
Yeah.
Mshahara ni
Mshahara na ako huko nje akitafuta do zenye ataishi, venye atasurvive.
Mshahara hakuna. Yeah.
Yeah.
Alafu most of these footballers mi naonanga wakwaga ametoka ghetto. Most, I'm saying most, msinikashifu, most of them.
Yeah. Mm. Yeah, yes.
So unapata yeye ndio family inamtegemea.
Breadwinner.
Breadwinner. So unashangaa ni bola atacheza ama ni life.
Mm-hmm.
Inabidi tu bola hang boots. And it's very sad.
Yeah. Yes.
It's very sad seeing. I see so many stories on social media about past footballers, the way they are struggling right now.
Yeah. Yeah. Yeah.
And it's very sad. Mtu mazee ulikuwa una grow ukimwona unaona, hey, huyu msee nayo talent ako nayo. Even in high school, I used to have a friend, alienda hadi Norway training and all and all and all. After that akarudi mtaa and sahii you hustle mpaka washangaa talent yake ilikufia wapi.
Mm.
Na that's not something I would want for my children.
Yes.
Yeah.
That's not something I want for my son. Sitaki tushindange hapa academy kila weekend tunaenda anacheza ball, alafu after that sasa anakufa roho haraka.
Yeah.
Mm.
And then kitu ya pili ni improved match day experience, organized, to organize any games vizuri, security, entertainment. Unaona ball ni entertaining, ni
Sherehe.
Yeah.
sherehe, hatutaki tu kukaa chini boo.
Yeah.
Plus security kwe tight.
Yes.
Hapo kwa security sana sana sana.
Mm.
Acha tu nimtaje Samiro alisema tutaendaje game kama enye security hakuna, na alikuwa na make sense by the way.
Mm.
Yeah.
Mm.
So hapo kwa security kitu ya kwanza, mi sitaki kwenda kuwatch ball nikijiuliza simu yangu iko safe. Mabeshto wangu pia ni mabadi, venye alikuwa sema badi ataingiaje stadium na iPhone 17. So mabeshto wangu ni badi, nitaconvinceaje mabeshto wangu tuende to watch ball, well awajui security ni tight, una get?
And then there's the fear of tear gas inaweza tokea.
Yeah, the fear, yes, the fear of
Yeah.
Mm.
tear gas, the fear of tumeenda pale tumecheza, tumeenda pale tumewatch Mashemeji Derby, si ndio?
Yeah.
Mm.
Hii timu imekasirika, hii timu imegongwa. Kidogo kidogo tushapigwa mawe.
Hautarudi.
Mm.
Tunarudi kufanya.
Yeah. Yeah.
Alafu after game, yani there are a lot of, yani mambo mingi. After game lazima tena nijue niko safe kwenda kupanda mat, kupanda gari yangu.
But Njambi, after game sionangi kaa kuna shida. Because I remember this Mashemeji Derby game iliisha, kila mtu akaenda home. In fact, they mingled together from Nyayo to town, watu wanapiga drums either side, then watu wanatembea pamoja.
Ball mi sijui ni nini ili happen siku hizi. Kitambo ilikuwa moral, I don't know. And then another thing is sponsorship.
Yeah.
Mm.
Sponsorship. Like kuna so many brands, kuko na betting companies, energy, nini za energy drinks, a lot of brands that can work with these football teams, a lot of them, mingi sana.
Yeah.
Kwa sababu wenyewe kusema kweli fans wana attract pesa, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Mbona hizi brands zisi approach a team iseme tutakusponsor?
Mm.
But I think it should be the other way.
Mm-hmm.
Now the clubs should approach the brands, because maybe the clubs ama our football haijaonyesha brands the
Yeah.
Tuko
That the
value
interested.
value that they are good in. Yeah.
that they are going to offer. Because if I go to brand Njambi, utaniuliza what am I
What do you have to offer?
Offer.
offering? Yeah.
Yeah. Yeah, but then there's that aspect.
Yeah, that makes sense.
When you talk to corporates, sometimes we have conversations now, those decision makers, they look at, okay, what are you going to give me?
Yeah. Yeah.
Because it has to be mutual. Mimi na benefit nini, wewe kama club una benefit nini? Because kama as you said, if you are not marketing yourself, social media pia haiko. So the first thing brand wanaendanga kwanza, they research on you. They just look at your social media. Engagement inakaje? What, unaona? So if it's not as active as you say,
Yeah.
Yeah.
pia inakuwa tricky. Yes, but what I can say, by the way, for me, I've seen progress. I've seen progress, to be honest, because compared to 2 to 3 years ago, kuna progress. Tumesonga kidogo. We are not yet there. Shida ziko bado, but kuna progress.
Tuna move.
Yes, tuna move.
Tuna move. Tuna move.
Tunasonga kidogo.
Hapo kwa social media kuna teams zinakuwaga social media na mi huzifollow, mi kaa na follow police.
Yes. Yeah.
Yeah.
Yes.
Because naonanga hata Tusker FC na wafollow because naonanga wako social media. I see wana engage na players, I get to know aya, u player hivyo sasa.
Yes. Yeah, fans.
Yeah.
And Njambi, let me ask you in regards to league pia. Do you think hii league, one of the reasons why I'm a football fan anaweza sema me I don't care going to the stadium to watch this league because This league does not have point of attraction. In the sense, kitambo, I would leave my house to go and watch Oliech when he came back to Gor Mahia. I would leave my house to go and watch Olunga. Dan, I'm a Gor Mahia fan, so I'm sorry mentioning Gor And Dan Sserunkuma, those players who would, or even Khalid Aucho, who would do something crazy in a football match.
It's okay.
Nowadays we kind of struggle to have those big name players in the league. So do you think that could also be a big issue that fans wanaona, "Ah, sasa naenda kuwatch nani?"
Like I said, ball inafaa kuwa entertaining. To entertain, tufurahishe. Like you said, ulikuwa unaenda kuwatch hizo crazy crazy to entertain. Mi sijui ni nini players, sijui ni kuogopa, ni shyness, ama I don't know. 'Cause wewe ni you're entertaining us, yani hiyo ni talent. Yani nika how do I say this, let me, we ni msanii tu, tuburudishe.
Tuburudishe. Sasa nikitoka hiyo game,
Nani alicheza fiti?
Kuna kitu unakumbuka Yeah.
Mi sijui ni nini mbaya, but to entertain, make that game entertaining.
And another thing with our league as a product, because one of the reasons why Premier League ya England, sisi ukalia, you can even sit down to watch Fulham versus Brentford, but usahau kuna AFC versus Tusker. Is it that hii product haijauzwa vizuri, the product Kenyan football?
Hiyo ni one, hiyo ni one. Plus European football, ligi zao wanakuaga na storytelling, yani unapata from players to rivalry, yani unajuanga kama si tunajuanga Arsenal na Man U inakuaga na beef. Haina beef, but sisi tulijiekea tu beef. Yani kuna hiyo
So there's a storyline there.
Even media, because it's the media who, yeah, they create a story.
Yes, there is a exactly.
Every day there's a story.
Kuna history, there is history. And then there's I'm sorry to say this, juzi ndo nilijua Gor Mahia ni ya kitambo sana, very many years ago.
Haukujua?
Nilikuwa najua tu ni ya maybe 15 years ago, 10 years ago.
Oh, yeah.
I was so shocked ati ni ya
Kitambo.
Yes, 68.
kitambo. So you see, like, there is no history.
Yeah, 68.
Give us some history.
Yeah.
Let your team tell a story. A story we get to learn about you, about the team, how you guys mulianzisha aje hii team ana ilianzishwa aje, unaona?
Yeah.
And broadcast quality. Ushaiona game ya Kenya kwa TV wewe? Hey, quality jamani iko nje. Wewe unaangalia play uko zile, huu ni nani? Yani the broadcast quality is very low. Plus European football, we grew up watching European football on TV.
Yeah.
So si tumegrow tukijua emotionally tuko already attached to EPL, UEFA, hizo zote already, we are already emotionally attached.
Yeah.
So tasema tu KPL haijajimarket consistently.
Yeah, marketing si kitu unafanya leo alafu unasahau. It has to be
Ndio maana fans hawafeelingi connected, hawana hiyo emotionally connection, no?
And even things like having even magazine shows like after that are just okay, sisi we can do this on a SportyFM. We do banters here, ni nini, but even the league themselves would also have things like magazine shows that help analyze games, review the games, preview the games, that so that fan asingoje tu
Yeah, the games. Post and yeah.
Thank you.
the 90 minutes the weekend pekee, because currently we don't have that.
Yeah, but there's that, of course, now, and something Njambi has alluded to as well. And I would love just now, from your perspective, wewe kama tu fan, somebody who is around footballers, the role of media. What do you think is the role of media, by the way, in terms of course pushing it? Because lazima, venye tunasema, hii product lazima ipushiwe.
Lazima.
And media is one of the people or the concept that can push the nini, of course, the product as well. Yes.
Tuleteni fans wengi, players, and tutafutieni players hata wa kitambo. They talk about their struggles, they talk about, 'cause hawa wamekuwa kwa ground, hawa wamekuwa kwa field, they know exactly what it needs to be done. Mtu player atakuja kwambia, by the way, hivi na hivi na hivi, unaona? Coach, tuleteeni players tuwajue. Let us know, let us fan engagement, let's engage with Yeah.
Fans.
Wache watu engage pia.
And I think that also should make players wakuwe open minded, because one challenge that we also have with the Kenyan footballers, They shy away from the media.
Na sijui ni kwa nini. One of
I don't know whether it's the club that is telling them not to, but
But then the thing is, yeah.
juu watachoma.
that could be the reason
But it's not only footballers. Generally to our athletes, either rugby players, footballers, athletics, wenye wako kwa athletics pia, there's this barrier.
they have created.
I don't know, and it's been for a while, that barrier just between the media and the athlete. Most of the time huwa wanaogopa ile either nitakuwa misquoted, ama nikisema kitu watu wataona nitachoma, ama nitapata backlash on social media. So they're usually not very free. And then there's this aspect, especially kwa football sasa, wenye wana team yenyewe inakwambia ama club inakwambia, by the way, usiongee
Usiongee na watu.
Media achana nayo.
kwa simu, media wachane nayo. There's that aspect as well.
Jata nikionanga interview zao after game, the way they talk, like nikawa naogopa.
Yeah.
We, ongea vizuri, tuambie jina yako. Like, stop shying away. We also want to know tutasaidia aje, tutawasaidia aje.
Yeah.
Sasa nyote mkinyamaza. One of my close friends plays football, a very good footballer. So every time namwambianga, "Hey bro, hey brother, si ukwe na social media, hey, unajua hizo si zangu zangu, interview si zangu zangu." But sasa tutajua aje vitu zenye mnapitia mkisema, sorry, mkisema nini si zangu zangu,
Yeah.
Yeah.
unaona si fair.
And it is very important that as an athlete with this age we are living in, they have to be in the social media.
Yeah, you have to be, yeah, on digital space.
I also nasemanga social media ni kitu ya maana sana, kitu ya maana sana.
Yeah.
Kwa social media tupostie game zako. Also agents wengine watakujua if you're not on social media, because mi husema everything right now is social media.
Yeah.
Yeah.
That's how you market, that's your CV, that's your portfolio. Whatever you do, mtu ataenda angalie, ah, nani nani anasema acheza bola, acheza bola wapi, wacha tumuone. We have to see you, we have to know you. So social media ni kitu ya maana, kwani tutaengage na nyinyi? Plus mi ona wase footballers wa nje ya Kenya, social media, they are very good with social media.
Yeah. Yes.
They post their highlights, they post the way they play, game yake ilikuwa aje, unaona.
Yeah.
It's si lazima utupostie life yako. Actually, we don't want to know about your private life.
Yeah. Yeah.
As we want to know about you kwa field, your training, the way you go for training, what do
Yeah. Yeah.
Yeah.
you do, yeah, vitu kama hizo.
That's yeah. Like huko majuu unaona after someone wamedraw game unasema not the result we wanted, but we'll keep fighting going forward. But I think huko Kenya our players also need to be open minded, speak to the people.
Yes.
At the end of the day ni hao mafans ndio wanakubill at the end of the day. Hao ndio watakuja kukuwatch to cheer you, because if you're playing for a certain club, leo unacheza FC Leopard, kesho utataka the same same fan wakuja wakusupport ukiwa into a national team.
Yeah. Kwa hii timu ingine, exactly. So una move na fans
Yeah.
Yeah, na fans.
wako.
Yeah.
Na fans.
Yeah.
Yeah.
Yes.
And I think they could also learn from even mtu kama Michael Olunga, always active in the social media. Even if you don't watch league anachezea, but you know what he's doing every
Yeah.
Yes.
now and then.
Yeah.
Yeah.
And something else just has come on my mind as well. Pia we have now content creators who are purely wana push ligi. If you have noticed,
Yeah.
Sana, yeah.
there are several of them pale Instagram, YouTube.
Wengi. That's true. That's true.
Yao ni just digital spaces as well. I don't know what you think about that, about by the yao pia in terms of venye wanasaidia kupush pia.
For me, nawa support.
Yeah. Yeah.
Yeah, you guys are doing a good job.
Yeah.
Yes. Hata kuna mwingine naonanga TikTok namfollow, I think I can't remember his name, but anatupatianga player highlights.
Yeah.
Atatuambia nani na nani ametoka hii team anaenda team ingine, ni mrasta fulani, by then nimesahau jina yake, but anatu keeping you on the know.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Unajua aya, huyu alitoka hii team, huyu anaenda hii team. Atuambia it's end of season, the end of
Season.
This,
yeah, season. So this one will be moving to this team, this one will be moving to this team.
Yeah.
So for me, yeah, tuendelee hivyo hivyo.
Yeah.
Despite the fact that our football doesn't look that good in terms of fans, we also have to admit that kuna teams in this country that do not have fans. Hata tuseme nini, hata tuseme nini, kuna teams in this league that will not attract even 1,000 fans in their games.
That's true. That's true.
So that's why sometimes inakuanga ngumu ukiwatch game ya KPL. I will not mention names, but I think you know those teams. Most of the corporate clubs,
Yeah.
Yeah.
they don't have fans.
Yeah, they don't have fans.
And then now it now comes back to the community club. I don't I mean, nataka tu kukuuliza, do you think we should have more community clubs?
Yes. Yes, we should. We should.
Yeah.
Hakunanga games hubamba kama za community.
I don't know why, I don't know how it happens. Nakwambia my mtoto ao kwao uko Dago. Dago, mi naongea juu mi ni wa hizo sides. Hizo au wengine mkuje mjiongelele, mi wacha niongelee side yetu. Au wanakuwaga na ligi once a year, and oh my God, inajanga wase uja mpaka unaweza fikiria ni game ya mashemeji, but ni ya mtaa.
Ni ya mtaa.
Ni teams za mtaa. Ah, yes, we should.
Football is
Community. Unasikia watu hata huko home unasikiaga, "Hey, timu ya nani inakam?" Like, wase wanajaa kwa field and it's amazing, by the way.
But now how do we replicate it? Just I would love just to hear give us an idea. Tuta replicate aje? Because as much as hizo teams tunasema hazina fans, still bado wako kwa hii ligi.
Hao ndio kwa ligi.
Hatuwezi wafukuza as of now, we can't do anything about it, but wako kwa hii ligi.
Hao ndio wako.
Yeah, what can they, by the way, do better? Pia wanaye waanze polepole. Unajua fan ni kucreate. You create polepole as you go, as you go, as you go. What can they do pia from just your thoughts inaweza fanya waanze kupata ni fans pia wao?
I think hii yote ina circle back to hiyo very good branding. Inaitangwa aje, leo vitu zinaenda shwa shwa, match scheduling, na hiyo engagement pia. Alafu mtu patie a match day experience.
Hapo kwa match day experience hapo
Na umeexist.
Match day experience.
umeinsist bana.
Hizi zote zina revolve to around the same things.
But then when you say match day experience, does it only mean a club ilete a local musician akuja acheze ngoma ama what?
You see, like Gor is very entertaining.
To what extent?
Gor inakwaga entertaining. Game ya Gor ni entertaining. Ah, kuna wale watu wa drums. Yani Yes, even Shabana are very entertaining.
Now I know what you like.
Ukisikia game ya Shabana, you want to be there. Because
Kuna drums zinachezwa, kuna nyimbo zinaimbwa.
Yes. Unaona enyewe naenda game. Yenyewe naenda ball.
Okay, I get it now. Entertainment is very important. Vile alisema kita earlier on, football itself is entertainment. That is entertainment on the pitch. But even off the pitch, hapa kwa stands, Kogalo fans are doing their part. Likes of Tayadok singing in the stands and making sure that people dance.
Mpaka hadi unasahau game, unasahau game inaendelea kwa.
Lazima tuunge.
Yeah, na, you and Chep, na, I know, najua where you guys like sitting ukienda kuwatch game. Because Chep anasemanga the terrace ndio inabamba.
Yeah, it's fun. VIP, kama unaenda study VIP, usiende VIP. Go and sit where the other fans are.
Kuja hapa.
Go banter na fans penye wako.
Thank you.
Piga story, dance.
Thank you.
Yeah, it's fun, by the way. Yeah.
Now, it looks bleak, it looks not good, but do we entirely? Because statement yako, you are blaming fans.
No, Missy That was just an opinion.
No.
Everybody has opinions.
Should we now entirely blame the fans for not going to the stadium? Alafu kuna wale mafans wako na kuna broadcaster. Kuna yule fan asha subscribe to the broadcaster, anaona haina haja kwenda stadi. He has contributed in their own small way of supporting our football. Ana watch kwa nyumba.
And that is okay.
Right?
Hata ukiwatch kwa simu, umesupport. Yeah. Support inakuja kila mahali. Si kusema lazima muende kwa stadi nyinyi wote, hatutatoshea sisi wote. But hiyo the fact that you are watching, you know something about Kenyan football, una support in, umesubscribe, you are doing good.
And I'm just curious, Njambi, sasa pia wewe najua you are doing a lot of things and umepata time, tuko 2026, ukaenda study this year.
This 2026?
26.
26 sijaenda study. Hiyo mkujeni mnipige mawe.
Hiyo tukupige kidogo.
Hiyo mnipige mawe.
Unapanga kwenda kuwatch game gani?
Sijaenda.
Kogalo wanacheza kesho na Sofapaka, Nyayo Stadium.
Hiyo naweza enda kuwatch. Yes. Hiyo naweza ongea na bodyguards na wase, twendeni kwani.
Yeah, you should take friends and take a whole group and go and enjoy.
Which is that maybe most tunaongea about the league. Which is that league match you may I attend and you're like, "I enjoyed myself"?
Ni Mashemeji derby.
Yeah.
Because my best friend Awiti supports Gor Mahia. So akaniambia, "Hey, we twende to watch game," and I really enjoyed the game. Hiyo, by the way, hiyo kama kuna game naweza taka kwenda over and over and over. Anytime Shabana inacheza, anytime AFC inacheza, anytime Gor inacheza.
Yes.
Wewe ni mtu wa vibe, vibe.
Ndio hiyo, na ndio maana nimesema football ni vibe.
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 Msitubo.
Yeah.
So watu walete vibe.
Vibe.
And the idea, do you also buy the idea of bringing musicians? Because AFC once did it. I think they always do it.
Ile ya half time. Half time show.
Ile halftime entertainment, yeah.
Oh, half time entertainment.
Gor Mahia also tried to do it.
Yeah.
I don't know if it's something that pia inaleta entertainment. I don't know what you think about it.
Unataka tu zile za stands tu.
It's never that serious.
Yeah.
Yeah, but if we can try trying something new.
Yeah.
And trying something new will it hurt? Bro, msitulete musicians wanabo. No.
Ah, vitu current.
Msitulete hizo current. Sitaki kuongea vibaya ni misquotiwe, so
Yeah. And women football really.
Yeah.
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 I think we cannot leave minus talking about the women football. I think Chep usemanga, yes, women football imeanza a bit late, but iko on the trajectory of growth.
Hapo sana sana.
I don't know generally what you think about the women football in Kenya. I watch women football. I'm a Chelsea fan. I like Chelsea women football. You said your daughter is also
I'm a new woman football fan.
Fan. Yeah.
Hata Manu anapenda.
Anapenda sana. So what is generally your view about the women football in the country?
I think it should do better.
Yeah.
You know, tulikuwa tunasema hizi vitu zote tu zina revolve the same same thing.
Yeah.
Pigeni kelele juu ya hizi game zenyu. Like my daughter always asks, okay, for example, nichukuliwe na timu ya Kenya, nitachezea timu gani? Kuna women team in Kenya? Lazima umueducate.
Yeah.
Alafu her coaches, some of the I have a friend who plays for police women. Ye ndio mi umuuliza, like I have to ask, hey, kunaendaje, kunaendaje, For her, for my daughter, I know I have someone I can always call, talk to Yes, Mu advice, mwambie vitu mbili tatu.
To get information. Yes, yeah.
Hata makoch wenye academy yenye anaendanga, kuna female coaches.
Yeah. But kuna mzazi na watoto ambao are not privileged vile hiyo
Hana access to that.
Exactly.
wako.
Another thing about women's football, it's the fact that people think this is a man's game.
Yeah.
Yeah, wanawake wanachezaje ball? Because mi nimeulizwa mbona daughter wako anachezanga ball, hiyo ni kitu ya wanaume. Ama unasikia mtu anakuambia, unakubali daughter wako acheze ball na Kenya hata ball ya madema iendangi mahali.
Ball.
And it's sad. Because juzi si Harambee Starlets walienda mahali.
Yeah, they qualified for AFCON.
Yeah, they did.
We will be playing in the WAFCON this year by then March. Yeah.
Sponsorship. Pigeni kelele, wacha tujue juu ya madem pia wanacheza ball, pia female footballers.
Yeah.
Female footballers wanafaa pia wape our young girls motivation.
Yes.
Kama timu yenye daughter yangu academy yao, mademu wako na talent. Ai, ja, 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 ja. Akademu unaona aka kademu yenyewe kakashikiliwa tu vizuri hivi kapate sponsorship. She can go far.
Yeah.
They are very talented, those young girls, by the na ni under 11s. So you can imagine if things change, wanaweza kuwa wanaendaje.
Yeah. Absolutely. Naona time pia inatupatia kisogo.
Yes.
As we finalize, just give us your parting shots. Generally, what we sisi kama fans, local football fans, we should do to make sure that we keep on with the fire of the Kenyan football to help promote the Kenyan football.
Maneno imepotea, umesema time maneno ikapotea. Piganeni support.
Yeah.
Kwenye kuna where there is support, there is a sponsorship, like you said.
Yeah.
Wakienda kuangalia kwa brand, ulize, what do you bring to the table?
Yeah.
Yeah.
Tasema timu yetu ina bringing hata watu thao na watu 5,000.
Yeah. Yeah.
So that is, we are bringing that to the table.
Yeah.
When there is support, there is sponsorship. When there is sponsorship, there is better pay for the players.
Yeah.
Yeah.
And when there is better pay for the players, the players kuna motivation.
Yeah.
And then there is, now we see the passion on the field.
Yeah.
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 Absolutely. Thank you so much for finding time to come here and just talk to us.
Thank you for having me.
Yeah.
Yes.
At least you have clarified this statement. If only mungekuwa mna support KPL vile mna support EPL, it could be very, very nice.
Lakini watu walijam na wanajua Kenya nilikuwa namaanisha.
Yeah.
Mna jam sana siku hizi, mko very sensitive, but you knew what I meant.
Yes.
The same same support you give EPL, Peana hata community football, si lazima. Haya, ukiona KPL ni ngumu sana, peana basi hapo community.
Kwa mtaa.
Peana hapo kwa mtaa. Ukiona wakicheza ball, enda uangalie, but Lipa hiyo chwani, hata community football ikwagi expensive.
Hivyo tu. Yes. Thank you so much. That has been Njambi TRHK, the real House of Kawangware.
Thank you.
Anatusaidia in matters to do with the local football. Tuendelee kusupport our local sports. Time now is 5 minutes to 11. This is the Breakpoint on SportyFM.
태양이가 좋아하는 랜덤 게임, 랜덤 게임, 게임.